Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media TZ, karibu tena katika kipindi chetu cha michezo kutoka hapa Kiswaga Media TZ. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na mchambuzi Said Sabin.
Yeah.
Mambo vipi Said?
Fresh kaka.
Uko poa?
Fresh sana.
Bwana, karibu sana Kiswaga Media.
Ah, nimefika bwana hapa.
Au sio?
Utawala ni mkubwa sana.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Bwana Saidi, tumerudi tena weekend nyingine katika michuano ya Champions League.
Yeah. Yeah.
Moja ya timu ambayo tunaenda kuitazama leo ni Simba Sports Club ambao wao wako nchini Mali kule wanaenda kukutana na Stade Malien.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mchezo uliopita Simba hapa nyumbani aliweza kupoteza na anaichanga karata yake nyingine katika mchezo huu unaofuata ambao utapigwa siku ya Jumapili dhidi ya Stade Malien kule nchini Mali.
Yeah.
Tunautazamaje mchezo huu?
Yeah, unajua michuano ya CAF Champions League ni michuano ambayo timu ambazo zinakutana zinakuwa zina uwekezaji mkubwa, lakini pia ni timu ambazo zinakuwa zina wachezaji wengi ambao wana ushindani, kwa maana pia nao wakiwa wanatafuta soko kuweza kupata maslahi mapana au maslahi makubwa kwenye maisha yao.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kwa maana ni sehemu pekee ya kujiuza hiyo.
Yeah, it's a good platform kwao na michuano ambayo inakuwa ina msisimko.
Ndio.
Simba mchezo wa kwanza amepoteza nyumbani dhidi ya Petro de Luanda, na utakumbuka Petro de Luanda walikuwa mabingwa kwenye nchini kwao Angola, na hii inakuonyesha pia wamefanya uwekezaji mkubwa, wana wachezaji wengi mpaka wa Kibrazil.
Yes. Ndio. Yes. Nchini kwao Angola. Katika
Hiyo inakuonyesha ni maana kwamba wamewekeza, uwekezaji wao ni mkubwa.
Kwa hiyo Saidi, katika uwekezaji hapo hapo ina maana Petro de Luanda amewekeza kuliko Simba.
Yeah, ni sahihi kwa sababu hata ukiangalia Simba usajili ambao wamekuwa wakiufanya kwa misimu ya mitatu nyuma, wachezaji wengi ambao wamesajiliwa Simba wameonekana kama wamekuja wameferi, na baada ya kuferi wanakuwa wanaondoka tena.
Okay.
So hii kwenye mpira wa miguu ni mchezo wa hadharani, kwa kama mnacheza mnakuwa mnakosa wachezaji wenye quality, basi hata kwenye kiwanja huwezi kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. So mchezo dhidi ya Petro de Luanda unaweza ukaona Simba ambayo ilikuwa kwenye mbinu, Simba alikuwa amezidiwa.
Ndio.
Yeah. Na kipindi cha pili unamwona mwalimu wa Petro de Luanda anamzidi mbinu mwalimu wa Simba Dimitar Pantev, na baadaye unaona kwamba Simba akiwa wamezidiwa sana kwenye eneo la uwanja hasa la mwisho, kwa maana space kubwa ambayo wamekuwa wameiacha, mtu kama Alassane Kante akuwa kwenye ubora mkubwa, na inapelekea Simba kuweza kupoteza kwa goli moja.
Ndio.
Yeah.
Lakini kingine, mmoja ya vitu ambavyo tuliviona Saidi, ambavyo vilikuwa vikilalamikiwa na mashabiki wa Simba halikadhalika wanachama wa Simba, kwamba game plan ya Pantev haikuwa nzuri, kwa maana aliwaacha mastriker kutokuwaanzisha katika ule mchezo ambao ilichangia labda yeye kupoteza ule mchezo, licha ya kwamba aliwaingiza kipindi cha pili, lakini bado hakuweza kufanikiwa kupata ushindi.
Yeah.
Hilo kwako umelionaje?
Yeah. Kwangu mimi binafsi naungana moja kwa moja na mashabiki wa Simba kwa sababu ni walimu wachache sana ulimwenguni ambao wamewahi kutumia mfumo wa false number 9 na wakafanikiwa. Utakumbuka kuna msimu mmoja Pep Guardiola, mwalimu wa Manchester City, aliwahi kutumia mfumo wa false number 9, wakina Ilkay Gundogan wakawa wanacheza kama namba 9, na akawa amepitia changamoto kubwa sana kwenye kutengeneza nafasi na kufunga kutumia hizo nafasi. Na baadaye msimu uliofuata Pep Guardiola akaenda Borussia Dortmund kumsajili Erling Haaland, na sasa hivi unaweza kuona mchezaji ambaye anafunga magoli mengi sana Manchester City. Hiyo inakuonyesha kwamba kutumia mfumo wa false number 9 kwenye timu ambazo zinahitaji kufunga magoli mengi unakuwa ni mfumo ambao sio mzuri. Na hata kama ukitazama mechi ambayo imechezwa pale Benjamin Mkapa dhidi ya Petro de Luanda, Simba ilitengeneza nafasi lakini pia haikutumia hizo nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini je, mwenye kumlaumu ni nani? Kwa sababu kama umecheza bila mshambuliaji na ukakosa nafasi kuzitumia, mwalimu ndo anakuwa wewe unakosa, kwa sababu timu itengeneza nafasi lakini zilikosa mlaji.
Ndio. Yes.
Na mlaji ni nani? Ni akukuwa Jonathan Sowah akwepo uwanjani, Steve Desse Mukwala akwepo kiwanjani, lakini pia hata mwalimu akwepo kiwanjani. Kwa hiyo mwalimu ndo unaulaumiwa kwa sababu timu ilitengeneza nafasi lakini kulikuwa hakuna walaji.
Ndio.
Yaani umepika chakula ila hakuna walaji.
Mlaji.
Sasa mwalimu ndio alikuwa anachukua mzigo mzima kuweza kulaumiwa kwamba ndio alikuwa na changamoto. Game plan yake haikuwa sahihi.
Lakini lingine haikuwa sahihi. Lakini lingine Saidi, tumeona Simba hapa nyumbani ameshindwa kupatumia vizuri, ambapo yeye mwenyewe ana slogan yake kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa yuko kule ugenini. Unaona kama alishindwa kupatumia hapa nyumbani vizuri kuweza kupata ushindi, je, huko ugenini unamuona Simba kwenda kushinda?
Mpira wa Afrika ya
Na tukiangalia rekodi yake katika mechi hizi za kimataifa anapokuwa ugenini amekuwa akiwa na rekodi ya kushinda.
mimi kitu ambacho kinachoniogopesha ni kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza, mpira wa Afrika kwa sasa hauna nyumbani wala ugenini.
Ndio.
Yaani kama hauna kikosi kizuri au hauna wachezaji wazuri au hujafanya uwekezaji mzuri, unaweza kufungwa sehemu yoyote. Nitakukumbusha juzi Stade Malien, timu ambayo inatoka Mali, wameweza kupata sare Tunisia. Na sio kitu chepesi. Hiyo inakuonyesha kwamba timu ya Stade Malien walijipanga Kwenda Kucheza ule mchezo.
kushinda.
Na hata sio kwamba walikuwa wamekaa nyuma kwa maana low block, walienda walikuwa wanashambuliana. Yani.